Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kusimama kwenye jukwaa lako la kampeni. Na mimi ndugu zangu wa Ilala nimesimama hapa kutoa ushuhuda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2021 pale ambapo hayati John Pombe Magufuli alitutoka, nakumbuka pale Dodoma ulisimama mama yetu ukasema, niliyesimama mbele yenu ni rais mwenye jinsia ya kike. Yale maneno binafsi yalinipa tumaini kwamba mbele yetu amesimama kiongozi jasiri wa kuliendesha taifa letu. Ndugu zangu, mabadiliko hayatokei mara moja. Mabadiliko ni mchakato. Ukisoma historia ya dunia iliyoanza kustarabika, dunia ikasema tukomeshe biashara ya utumwa, slave trade, lakini imechukua miaka 200 kukomesha biashara ya utumwa mpaka leo, lakini bado kuna human trafficking, bado hayo ni mabadiliko. Lakini kwa mwanamke duniani kupiga kura imechukua miaka 100, na ni juzi tu hata Saudi Arabia mwaka 2015 ndio wameruhusu mwanamke apige kura. Kwa nini nasema hivyo? Mabadiliko hayawezi kwenda kwa haraka haraka kama tunavyodhani, kwa sababu hawa watu sio mbuzi, ni watu wanafikiri, wanabisha, wanahoji. Lakini tunahitaji kiongozi mtulivu. Tanzania ina utulivu wa kisiasa, Tanzania ina utulivu wa kiuchumi, Tanzania ina utulivu wa kijamii. Na ndio maana unakuta Wahehe wanataniana na Wangoni, wanataniana na Wasukuma, unawakuta Wahaya wanataniana na Wakurya, wanataniana na Waha. Kila mahali jamii yetu inapendana, na niwaambie Tanzania ni nzuri sana tukikaa kwa pamoja. Ninalotaka kusema, kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ninatambua kuna vijana hawalioni vibe la maendeleo ya Dr. Slaa. Kuna watu barabarani huko hawalioni vibe kabisa la maendeleo. Nataka niwaambie vijana, Dr. Samia Suluhu anaelewa, ndio maana anajali. Ukichukua namba hazidanganyi. Tulikotoka ni mbali, tunakokwenda ni mbali zaidi. Tuna wajibu wa kuliandaa taifa. Niwaombe vijana wa Tanzania, msikubali tukachoma kijiji chetu ili tuote majivu. Kataeni, kataeni. Tanzania ni bora na ni ya muhimu kuliko mtu moja moja. Natambua kuna kijana umetafuta kazi labda miaka 7 hujapata kazi, lakini yawezekana shangazi yako amepata, mjomba wako amepata, kwa sababu nafasi za kazi hazitoshi. Natambua kuna watu hawaelewi vaibu la Dr. Samia Suluhu Hassan. Inawezekana nesi moja ulienda hospitali akakujibu vibaya, akakuhudumia vibaya, lakini hiyo haimaanishi afya nzima wizara ya afya ni mbovu. Yawezekana kuna polisi moja alikufanyia vibaya, haimaanishi jeshi letu la ulinzi na usalama lote ni baya. Hawa ni binadamu. Niwahakikishie Watanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan anaipenda Tanzania, ndio maana halali, anatafuta pesa, analeta mikakati.